Kufanya application za vyuo vikuu kwa mwaka huu wa 2025 2026. Kama tulivyoona TCU guidebook tayari ilishatoka na application tayari zinaweza zikaanza kwa baadhi ya vyuo tayari vimeshafungua application. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutolea mfano labda chuo cha Mwenge Catholic kilichoko Moshi, Mwenge Catholic Admission System. Utaingia katika sehemu hii ya application yao au ya website yao au katika system yao ya application. Baada ya kuingia hapo, utaweza kuona kama jinsi inavyoonekana hapa. Welcome to Mwenge Catholic University Application System. New applicant, do self registration, registered applicant, login below. Kama tayari umeshajisajili, basi unachotakiwa kufanya ni kuweza kufanya login. Utaingiza namba zako za mitihani hapa ya form 4. Then weka password zako. Baada ya hapo click neno submit. Kama umeforget password yako unaweza ukaclick katika sehemu hiyo hapo, lakini sasa sisi tunakwenda kufanya new application. Kwa hiyo click hapa kwenye new applicant. Baada ya pale utaulizwa baadhi ya maswali kama haya application, ndipo inapoanza apply for. Kwa hiyo utachagua una apply kwa ajili ya nini, utabonyeza sehemu hii. Then kama ni certificate utachagua, kama ni diploma, bachelor degree, postgraduate diploma, master degree, PhD, doctorate degree. Kwa hiyo nadhani wengi sasa hivi mtakuwa kwa ambao una apply kwa degree utachagua sehemu ya degree, na baada ya kuchagua sehemu ya degree utaambiwa enter criteria, utachagua criteria yako kama wewe ni form 6 leaver au kama ni diploma au kama ni foundation program. Kwa hiyo kwa form 6 utachagua sehemu ya form 6. Then baada ya hapo utaulizwa where did you complete your O level CSEE. Utachagua sehemu ambapo umemaliza O level, utachagua sehemu ulipomaliza O level kama ni Tanzania au kama ni nchi gani. Kama ni Tanzania utaselect hapo Tanzania. Then utaulizwa form 4 examination type, utachagua form 4 examination type, equivalent, refugees, Tanzanian from NECTA or NACTE. Kwa utachagua hapa Tanzanian from NECTA or NACTE. Na baada ya hapo sasa utaambiwa uingize namba yako, enter first sitting form 4 index number. Utaingiza namba yako ya mtihani wa kidato cha nne. Ingiza namba yako ya mtihani wa kidato cha nne sehemu hii, na type ya au format ya mtihani kwa namba ya kuweka utaweka slash badala ya dot, utaweka slash. Kwa mfano labda utaingiza namna hii S labda 0 6 29 alafu utaweka slash 006 alafu utaweka slash labda 2024. Utaingiza namna hii, alafu baada ya kukamilisha sasa kuweka namna hii, unachotakiwa kufanya utabonyeza verify. Sasa mimi nikibonyeza verify hapa, hii haitafanya kazi. Okay, hii haitafanya kazi nikibonyeza verify kwa sababu hii sio namba sahihi ya mtihani wa form 4. Okay, kwa hata nikibonyeza haitafanya kazi kwa sababu namba hiyo haitakuwa namba sahihi. Okay. Utaweza kuambiwa hapo personal information. Nimekadiria tu namba lakini naona imeleta jina la mtu ambaye tayari ni namba ya mtu kumbe. Namba hii mimi nimefanya tu kuikadiria, lakini naona imeweza kuleta namba ya mwanafunzi, na utaweza kuona personal hapo, utaweza kuona index number, first name, utaweza kuona middle name, last name, center number, utaweza kuona center name. Hapa ni Edmund Rice Non Secondary School. Huyu mwanafunzi nimekadiria tu namba hii, lakini naona mwanafunzi aliyefaulu vizuri sana kwa mwaka huu wa 2024 ameweza kupata division 1, kapata division 1 ya point 11. Ni mwanafunzi aliyefanya vizuri sana. Matokeo yake pia utaweza kuyaona hapa. Okay, subject name. Okay, biology, A, mathematics, additional mathematics, geography, Kiswahili, physics, chemistry, history, geography. Utaweza kuona hapo matokeo. Alafu baada ya hapo sasa, please verify above details if it's really you. Click yes. Kwa kama huyu ni wewe, kama ukishaweka namba yako ya mtihani na ukaverify na ukaweza kuona majina yako yameweza kutoka hapo, basi unachotakiwa kufanya sasa ni kuclick neno yes. Alafu ukisha click neno yes, sasa utaweza kuona majina yako yatakuja hapo vizuri, then hapo utaselect, utaweka namba yako ya simu katika kiboksi hichi kinachofuata hapa. Ingiza namba zako za simu, ingiza email. Okay, utakuja hapa utaingiza namba zako za simu hapo, Ingiza namba za simu, ingiza email katika sehemu hii inayofuata. Okay. Alafu weka password, ingiza create password zako then repeat password. Baada ya hapo uta click neno submit. Ukisha click neno submit utakuwa tayari umekamilisha registration katika Mwenge Catholic University. Ukishakamilisha registration yako, basi utaenda moja kwa moja katika sehemu hii ya kuweza kulogin. Then utakuja katika sehemu ya kulogin, utaingiza namba zako za form 4, utaingiza password, utabonyeza neno submit ili uweze kuanza kuona dashboard yako na kuweza kufanya application ya kozi ambazo unazitaka. Sasa utaanza application baada ya kukamilisha registration. Kwa hii ni hatua ya kufuata wakati unafanya application ya vyuo hivi kwa mwaka huu 2025 2026. Nimetolea mfano wa chuo hiki kimoja, lakini na vyuo vingine vyote procedure ni the same, utafuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu, lakini pia like video hii, share video hii. Asanteni na karibuni.